Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa Shadura Entertainment. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kabisa unaingia kwenye chaneli hii, jina langu naitwa Shadrack Patrick Kimbindu, lakini watu wanapenda kuniita Shadura. Sasa leo nipo kwenye studio za Kingdom Records. Kama unavyojua, my daily job ni producer, music producer, lakini pia ninafanya video editing. Lakini kabla hatujaweza kuendelea mbele kabisa, naomba nikusihi wewe ambaye bado hauja subscribe kwenye channel hii, hebu subscribe kwa sababu ili uweze kupata content mbalimbali ambazo tutakwenda kuupload hapo mbeleni kwenye Shadura Entertainment. It's all about entertainment. Kuna vitu vingi sana vya kufurahisha ambavyo na vya kuelimisha ambavyo vitakusaidia kwenye production, kama wewe ni music producer unafanya muziki, au kama vile unafanya videos kama hivi. Kama utakuwa mfuatiliaji wa masuala ya filamu utagundua kwamba kuna baadhi ya sini zimechezwa nyakati za usiku na baadhi ya sini zimechezwa nyakati za mchana au asubuhi, maybe jioni. Sasa leo ninakwenda kufanya kitu kimoja. Kuna sini tulishuti nyakati za jioni kwa mida ya saa 10 kuelekea saa 11, lakini ninakwenda kuibadilisha kutoka kwenye muonekano kuonekana saa 10 au saa 11 ili ionekane tulishuti usiku, maybe saa 6 au saa 7 au saa 8 usiku hapo. So kuna vitu vingi ambavyo tunakwenda tutaangalia ni kwa namna gani tumefanya. Nitakupitisha kwa haraka haraka ili uweze kujua, kwa sababu idea ilikuwa ni kwamba kuna binti anakwenda kutupa mtoto nyakati za usiku. Sasa kamera tuliyokuwa nayo ilikuwa ni ndogo, haiwezi kushoot vizuri na ukapata quality ile unayoitaka nyakati za usiku. Kwa hiyo ilitulazimu tushuti jioni, alafu then twende kwenye effects, kwa sababu After Effects zipo, to edit alafu tupate result. So kwa mfano ukiangalia scene hizi, ukiangalia ni anga, then anga afu tumeweka hivyo, yes, vitu kama hivyo. Na utajiuliza kwa nini tulibadilisha iwe usiku, sababu tulitamani kwamba mara nyingi mtu anapoenda kutupa kichanga, katoto ni kichanga, hawezi kutupa nyakati za mchana wakati watu wengi wapo wanaweza kumuona. Kwa hiyo mara nyingi lazima hao mabinti, tunasema hao wazazi watatupa hao watoto ni usiku, wanatupa ni usiku. Sasa kwa ilitulazimu kuibadilisha hii sini kutoka kwenye mchana iende usiku, alafu pia tulitaka iwe na muonekano wa kutisha angalau, sio? Yeah. Na kama unavyojua usiku na maajabu, yani usiku unatisha. Kwa hiyo pia nitaenda kukuonyesha ni kwa namna gani nikaweza kudesign sound track, alafu tukafanya na vitu kadha wa kadha ili scene yetu iwe na muonekano wa kutisha. Labda tukianza, nikuonyeshe hapa video clip moja ambayo uliona hii. Mwanzo wa scene kabisa, ili kukuonyesha kwamba okay, hii scene ni ili tulishuti nyakati za usiku, ilikuwa nianze kwanza kukuonyesha kwamba anga kama hivi, unaona ni anga. So ili kwenye so ili sasa kwa kuanzia, labda nianze kwa scene hii, kwa clip hii hapa ambayo ni tulishoot anga, sio? Kwa ili kukushawishi wewe mtazamaji kwamba hii scene ni nyakati za usiku, nakwenda kuibadilisha hii iwe na kwenye muonekano wa usiku. Kwa Automatically lazima nibadilishe anga. Kama unavyoona ni anga ni la blue. So lazima nibadilishe hii iwe kuwe usiku, lazima kuna nyota. Kwa hiyo lazima niingize nyota, pia niingize niweke nini, mbala mwezi, moon, a full moon. So ili kuweka hivyo nikachukua baadhi ya picha kutoka kwenye websites za Google ambazo ni picha una download kwa free, ambazo ni picha za anga zikionyesha nyota ambazo zilikuwa kwenye tulipata kwenye pixel.com. Lakini pia nika download picha ya mwezi ambapo kwa editing zake japo nitakuonyesha kwa haraka haraka, sitaingia in deep kutokana na muda. Kama unavyoona hapo, nimekwambia sita ya kuonyesha kwa undani ni kwa namna gani nime edit kutokana na muda, lakini kama kutakuwa na uhitaji zaidi unaweza ukaniambia kwenye comments ili naweza nikafanya full tutorial ni kwa namna gani unaweza ukafanya kitu kama hichi na wewe pia. Hiyo tukamaliza. Scene hii ilikuwa kidogo challenge, ilinipa challenge kidogo sababu object ilikuwa mbele lakini background iko yani background iko mbele lakini object iko mbele ya camera, na inatakiwa background sky ndo tufanye sky replacement, ili ile picha ya nyota iwe kama ndo background yetu. Alafu pia tutaongeza mwezi kama unavyoona hapo. Kwa ilazimu kufanya kitu wanaita masking kwa object, lakini pia tukafanya kitu wanaita keying ambapo tuka remove the blue sky, alafu tukafanya kitu wanaita motion track kwa sababu tulitumia mkono kushoot, tukutumia tripod kwa kamera, yani clip yetu ilikuwa na move sana, kwa tufanya motion track ili kurahisisha. Lakini baada ya hapo tukafanya color correction ambapo tukatumia curve, tuka reduce brightness, contrast na nini ili na tukaongeza blue ili kuweka uhalisia kwamba okay, this is night. Like that. Kama nilivyokuambia sitaingia kwa undani zaidi kuonyesha ni kwa namna gani na kuonyesha tu haraka haraka ni kwa jinsi gani niliweza kufanya sky replacement na kuweza kuziweka hizo background images kama ndo sky zetu. Kama unavyoona hapo niliweka mwezi na tukatumia picha ile hivyo, na baadaye tuna decrease light, contrast na nini. Sasa baada ya kufanya kitu kama hichi kwa clip zote, kwa sababu inatakiwa ufanye kwa almost clip, na tuchukua clip kama hazipungui 20, kwa hiyo italazimu zote kuedit kwa mtindo huo mpaka tukapata scene nzima. Kitu kingine ambacho naweza nikasema ni tupite kwa haraka haraka ni kuhusiana na sound design. Kwenye masuala ya sound design kuna vitu kadhaa ambavyo tulivifanya. Kwanza kabisa ukiangalia scene yetu hapa nilikuwa nimeshapanga. So baada ya kupangilia kwamba kitatoka kipande hichi, kitaingia kipande hichi, Tuka na kama ukiangalia kwa makini pembeni kulikuwa na kijimto kinatiririsha maji. Kwa ni lazima kutafuta sound ya maji ambayo yanatiririka clear. Tukaweka pale. Kwa nilimute sauti zote original ambazo zilichukuliwa na kamera kwa sababu zilikuwa na makelele sana. Kwa nikatafuta hiyo sound za maji ambazo maji yanakuwa kama yanatiririka. Yeah. Kingine nikaonyesha soundtrack, maana soundtrack ndo kila kitu unajua, ili ku make sense. Kwa nikatengeneza kitu kama hicho. Hii ni background, something kama bass. Yeah. Next one, vigoma. Hivi tunavisikia sana kwenye movies za Nigeria. Kwa hiyo nikapiga hiyo. Nyingine hii, it's like pad. Yeah, ni pads hizi. Kingine kama Chinese drum, it's Chinese drum, yeah. Kwa pamoja ukapata soundtrack kama hiyo. Kidogo inakupa feeling like okay, this is scary. Kingine okay, hizo ni sauti za usiku. Unasikia hivyo kama vidudu vinalia. Sifahamu kwa majina, ila mara nyingi vinasikiaga nyakati za usiku ndio utavisikia hivi vidubwashi. Alafu nikaongeza sauti ya wind, yani upepo unavuma. Sio? Probably ni eneo liko wazi, kuna miti. Lakini pia nikaongeza sauti ya mtoto kwa sababu huyu binti anaenda kutupa mtoto. Kwa hiyo nikaweka sauti ya mtoto ya chini. Hii of course hii sauti nilidownload kutoka YouTube, kutoka kwenye mitandao. Tukaongeza angalau kuweka uhalisia kwamba okay, yule alikuwa mtoto actually, lakini hakuwepo, hatukuwa na mtoto pale, ilikuwa ni manguo tu. Sasa baada ya kukupitisha angalau kwa uchache upate idea ya nini tulikuwa tunakitafuta. Sasa ni wasaa wa wewe kutazama final result. Je, imekaa vipi? Alafu utaniambia kama iko vizuri. Utatuambia kwenye comment ushauri na nini. Na kama umejifunza kitu pia unaweza ukaniambia pale, tutachukua ushauri na nini, vyote tutaifanyia kazi. Lakini hebu tutazame kidogo.
Naam, kwa wakati huu nipende kutoa shukrani zangu za dhati sana kwako wewe uliyetenga muda wako na kuitazama video hii mpaka hapa tunafikia tamati. Na mpaka wakati ujao tutakapokutana tena kwenye vipindi kama hivi tukishare ideas, nikutakie siku njema.